Mimi ninamwomba Mheshimiwa Rais na mawaziri wote na hata wabunge wetu warudie kusoma hiyo bill. I think the bill is not for this country. It could be for a country maybe like Somalia, or we can borrow them. But as for us, allow us to preach the gospel of Jesus Christ like we have done before. We are not saying kwamba hakuna elements mbaya mbaya kidogo miongoni mwetu. We have the capacity and the mechanism to deal with wrong elements within ourselves. Na hata mimi naona hata Mheshimiwa Rais alisema akimaliza urais atakuwa mwinjilisti. What if God uses him for miracles?
Ni kana kwamba kuna mahali mwenya kidogo umeingia na shetani ameanza kutawala kanisa la Kenya kupitia wanasiasa ama serikali yetu. Tungeomba kwanza, kabla hamjatuletea bili, tafuteni mjue kwamba ni nani katikati yenu ambaye anaongozwa na nguvu za giza, kwa sababu kila mara kanisa inaingiliwa na hizo bili mnazotengeneza kwetu wakati mwingine zinakuja zinapotea. Kwanzia leo wanasiasa wale ambao mnapinga kanisa, hakuna haja kwenda mikutano mnaanza kusema Bwana asifiwe. Bwana gani ambao mnapinga na sheria zenu? Tunataka kwamba usaiso uwe na Kenya iongozwe na sheria za Mungu.
Ni kama uchokozi tu kwa kanisa, kwa sababu kanisa linaendelea vizuri. Serikali kitu ingefanya ikiona inataka kuingilia kanisa ingetupatia mandate so we can follow up tuwapatie information, kwa sababu sisi ndio tuko ground, tuwaambie kwamba ni kanisa gani haifanyi vizuri ama ni kanisa gani inafanya vizuri, kwa sababu doctrines iko wazi katika Biblia.